Buleyi ta.
Chawesi. Sawa, sawa.
Sauti sana.
Mambo yamebadilika, yaliyokuwa jana sasa yamekuwa mapya.
Kamakhuwa kachenjile. Kakabele olikoloba. Nono luno luli kamayakha.
Mungu ni yule yule tu, nyakati za jua atabaki Mungu,
Khubela Wele olikoloba oyo niyoyo. Malundi aramasa khubela Wele.
hata wakati wa mvua ni Mungu.
Ata yakhaba bise byefula aramasa khuba Wele.
Ukienda milimani ni Mungu,
Ata wakhacha mubikulu aramasa Wele.
ukishuka mabondeni ni yeye.
Ata wakhekha mala aramasa khuba Wele.
Jina la Bwana litukuzwe.
Lisina lya Wele liwele lufuma.
Jioni ya siku ya leo ninataka nifurahie ukuu wa Bwana.
Obise byekoloba wasangalile khubela Wele oyu.
Sitaonea haya injili ya Yesu,
Sekhubonakho chisoni khubela likhuwa lyewe tawe.
maana ndiyo uzima.
Khubela niye bulamu.
Na nishukuru kila mmoja ambaye hajaionea haya, amezunguka katika mvua hii, amechezea Yesu wa mbinguni.
Nekhwasimile buli semulala. Owakhabone chisoni tawe. Ekhale sa mufula muno khubela Wele. Kanikile Wele we likulu.
Na nataka nitoe unabii huu
Nekhwenya khurusya kamaroro kano.
ya kwamba maisha yako
Khuli kama limenya lyo.
haitabaki jinsi imekuwa.
Saliberamasa nga nalyeba tawe.
Huwezi ukacheza ndani ya mvua
Onyala wakhina mufula muno.
na bado ubaki vile ulikuwa.
Mala waramasa nga nawabele tawe.
Huwezi rukia Yesu kwa mvua na bado uende ulale njaa.
Sonyala wakhinila Wele oyu mufula. Mala wacha wakikona enjala ta.
Haiwezekani.
Sakanyalikhana ta.
Yesu ambaye ninamjua ako na macho anaona, na anaona wale wanacheza hata katikati ya mvua.
Yesu niye fe khumanyile. Ali ne chimoni chekhubona. Abona balakhinanga bano. Ata balisa mufula bakhina bano.
Yesu amewaona, amekuona hata wewe ambaye umejinyima shughuli zote, ukakataa kwenda mahali ulikuwa umeenda na ukakuja ili usikie Injili.
Yesu efe kababone. Kakhubona ate wewe. Ate olobile khucha kimilimo kyo. Mala wecha sana khubela Yesu. Mala wecha khubela likhuwa lyewe.
Chapia Yesu makofi.
Bila Wele chindayi.
Jioni ya siku ya leo, kutana na mtumishi wa Mungu, kijana ambaye amepitia shida nyingi sana, kijana ambaye Bwana alimnusuru,
Bise byekoloba bino. Yakanana nende omurumikhi wa Wele. Omusoleli wabirira mumalabwa kamakali. Omusoleli niye Wele kabona.
anayeitwa Pastor Kusimba, jina ambalo nilipewa na baba kwa sababu nilikuwa ninalialia.
Niye balanga bali omusosoloti Kusimba. Lisina lya papa wawe kamubona kebulwa. Khubela kebulwa nalilalila.
Huyu Kusimba unayemuona, wakati alizaliwa
Simba niye obona oyu. Bise nibipala mayi kaba namwibula.
hakuweza kutulia, alilia usiku, akalia mchana, mpaka wakatafuta baba.
Sakaba mundu usila tawe. Kalilanga silo. Kalila na kumusi. Paka baenja papa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Nilizaliwa na baba wenyewe,
Oh, kebulwa ne papa ngali papa wewe ta.
kwa hivyo nilibidi nifichwe,
Oh, yaraba kabonekana mbo bamukishe.
lakini haikuwezekana, maana mtoto aliendelea kulia.
Mala sakanyalikhana ta. Omwana Kusimba yuno kachililila mukhulila.
Mama akaniita Simiyu,
Mayi wewe kamulanga ali abewe Simiyu.
Simiyu nyamaza.
Simiyu sila.
Daktari aliyezalisha mama
Mudaktari wamwisiyo wamwibusyoyo.
aliitwa Alan. Kwa hivyo akasema jaribu na la daktari.
Bamulanganga bali Alani. Babona khulekha khulange khuli Alani khubone.
Wakaniita Alan, sikunyamaza.
Bamulanga bali Alani. Kakasila ta.
Wakaniita Simiyu, sikunyamaza.
Balanga bali Simiyu.
Lakini waliponipeleka kwetu na baba akaniita Kusimba,
Kakasila ta. Lakini nga bamwilania kebulwa. Papa wewe kamulabangalo bali neterangi.
nikanyamaza.
Kasila.
Twangia Yesu makofi.
Ila Yesu chindayi.
Kutana na Kusimba ambaye leo hii amekuja na Simba wa Yuda.
Yakanana neterangi. Bise bino kechile nende eterangi ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu awele lufuma.
Kutana na Kusimba
Yakanana nende mwana Kusimba.
ambaye Yesu alimuona akiwa katika maisha mabaya.
Sikila Yesu kamubona. Kabona mulimenya lyakaba mulimayanu.
Nilikuwa kijana mbaya,
Kaba musoreri muraka omubi.
miaka kama hii ya kuminya, miezi kama hii, mimi nilikuwa nimeanza kujiseti,
Kimiko nga kino kekhuminya. Kimyesi nga kino kiri. Niyaba kanjile khwipanga na bipanga lya.
maana ni mimi niliyekuwa kiongozi kwa wale walikuwa wanaminya.
Khubela bali niye etarangi. Niye wongosanga. Ebabo benyanga khuminya bele.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Yesu alikutana nami licha ya kwamba niliishi maisha hayo,
Yesu kakanana nenaye. Ata kakhabona kabana kamenya mwimenya elyo.
lakini nilikuwa na shida maishani.
Kaba nende butinyu mwimenya lyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Huwa ninapenda kusema ushuhuda huu kwa sababu huwa inanikumbusha Yesu ninayemtumikia.
Obwo buli bushuhuda. Khubela mbo. Eyakanakananga ali Yesu inaba nanu niye.
Nililelewa katika dini,
Bamulelela mumakhuwa kedini.
nikabatizwa nikiwa mtoto mdogo,
Bamubatisya mulya Bikira Maria.
na nikisema hivyo unaelewa.
Naloma aryo sesi nakhwibila khatiti ati.
Lakini nilipokuwa mkubwa nikawa na shida ya macho.
Nakakhali tawe nakhula. Kaba sabona tawe.
Huyu Kusimba.
Macho ilikuwa inalia, hawezi angalia maandishi madogo.
Musimba ino chimoni chabona chililangasa. Kalolelela musitabo mala kasoma ta.
Shuleni ningekaa nyuma.
Muli mukilasi kakhalanga enyuma.
Mama yangu alinipenda sana,
Mayiwe kaba kaloma alina omukosi.
alinipeleka kwa fadha,
Kamwila lyo papa omusosoroti ali.
wakaniombea, wakanipea maji ya baraka, lakini macho haikuona maji ya baraka, iliendelea kulia.
Bamusalila bamuchuwakho kamechi kechikhabi. Nechimoni tawe sechabona tawe. Chachililila nende khulila.
Mama akatoka hapo akanipeleka kwa waganga, wakajaribu kunisaidia, lakini haikuwezekana.
Mayi wewe karurawo. Kamwilamo bakhupaka bakhupa chisesi bamuyeta. Kanyalikhana tawe.
Ninakumbuka mara ya mwisho nikapelekwa Kocholia, kuna mganga mmoja kule.
Nakanakana bise bimalisi. Bamwila abundu bali Cholya. Yayikhulia nende omung'osi mulala.
Kwa hivyo akaniweka chini ya blanketi, akanitoa nguo zangu, wakaleta mtungi pale, ilikuwa na vitu vinachemuka.
Kamura mukurungati. Kamufula kamuchula. Barara kuningilo. Ebamona ebindu khubisebwa.
Nilipotoka ndani ya huo mtungi, wapendwa, macho ililia zaidi mara 10 kuliko vile ilikuwa.
Nenga karura mukuningilo okwo. Chimoni nachalilapo. Chisafari 10. Yakhilakho nga nakaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwami Yesu afuma.
Nikiwa shuleni, kuna mtumishi wa Mungu akaja shuleni,
Nenga kabechanga mubisomelo. Omurumikhi wakecha mubisomelo.
na mimi nilikuwa mtu ambaye nilidharau wachungaji,
Namala ngomubona abele nabona musosoloti aloma ali po.
kwa sababu nilijua wachungaji ni watu watambakazi.
Bali khubela kalolelelanga ali basosoloti bali batamba Nenga kelwacha kamala.
Kwa hivyo alipohubiri akamaliza, akasema kuna kijana hapa ako na shida ya macho, akuje mbele tumuombee.
Kaloma ali khuli nende omusakanano. Ali nende tabu muchimoni. Kechanana khumura makhono kawele.
Kila mtu alinijua, lakini mimi sikukubali, maana nilijua niko na dini ya kwetu.
Buli mundu kaba kamumanya. Naniye kaloba ali sendise ta. Niye kamanya ali niye achesa khumechi kabukana.
Watu wengi wa macho walikimbia wakaombewa, lakini mimi na kichwa ngumu nikaendelea kukaa.
Bandu bacha babasalila. Niye na kumurwe kumutinyu. Kaloba.
Akasema kwa hao watu 10 hakuna huyo, bado kuna jamaa kule
Kaloma 10 bano omulala oyo mbamo. Kaloma ali mala asili akhecha tawe.
na ni kijana.
Mala bamulanga bali
Wengine wakakuja watatu.
bandi bechawo bataru.
Nikasema ona hiyo roho, hiyo ndio roho gani?
Kaloma ali bona bung'osi sino obwana sabona ta.
Alipowaombea akawaambia bado kuna mwingine huko, na akasema funikeni macho.
Nenga kabasabila. Kaloma ali ta mala saliwo busa. Kaloma ali buli mundu wafunikhe chimoni.
Akanitafuta katikati ya wanafunzi waliokuwa na uniform kama hii ya DB,
Kanja khumwenja. Emubakali basomela besikuli. Baba nende chingubo chesikuli nga echecho.
akanichomoa.
Kamurusyamo.
Shule yote ikapiga nduru, wakanileta mbele, wakasema ni wewe.
Bisikuli syosi syakukula. Baloma bali yiche bweni. Baloma bali niye ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Akaniuliza kama nimeokoka,
Kamureba ali wayinyola buwonisi bwo.
nikajibu haraka ndio, maana sikutaka stori nyingi.
Kaloma ali ye. Sakenya kamakhuwa kamakali tawe.
Jamaa akaomba,
Omurososoloti kasala.
akaomba, nikasimama sawasawa, maana ninajuanga watumishi wa Mungu, nilikuwa ninajua wanasukumanga watu.
Kasala. Kema bulayi. Kamanyile ali barumikhi bawe. Banyala bamusukuma.
Kwa hivyo nikasimama vizuri, akirudi hivi ninapinduka, akirudi hivi ninapinduka.
Kema bulayi bureke. Nakalukhana ali yesi akalukhana. Nakalukhana ali yesi akalukhana.
Lakini nilipojipata chini
Lakini nga nakenyola mumikhono ke Simba wa Yuda.
sikujua.
Sakemanya ta.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.
Nikafanyiwa maombi, mchungaji akaniombea,
Bamusabila. Omwami umulomikho kasaba.
na nilipotoka hapo jioni nikaanza kuona mabadiliko, macho ikawa imeacha kulia.
Nenga karulawo bise byekoloba. Kanja khubona ali Abali khabona namwesi.
Nikajaribu kusoma Biblia ya maleta ndogo, nikaona ninasoma.
Kakana khesomekha evangeli. Kabona anyala khusoma.
Nikasema acha nikae siku mbili tatu nione kama ilikuwa maombi ya ukweli ama ukora.
Ali abakhanikhalekho chinyinga chibili. Abone abakhamupimapima.
Baada ya siku 3
Wema chisiku chitaru nachabira.
ndio nikafanya uamuzi, kumbe nimeombewa.
Kabona ali bungali Wele niye. Kangalikhane bamusabi.
Kwa hivyo nimekuta na huyo Yesu ambaye aliniponya,
Chilano nende Yesu uyo. Yesu wamuwonia chimoni.
akanyamazisha machozi kulia,
Kakhola chimoni chewe chalekha khulila.
akanifanya ninaweza soma Biblia, akanipea kazi ya kufanya.
Kakhola luno luri anyala kasoma. Kamuwe kimilimo kekhukhola.
Ndio nikafika hapa katika maeneo ya Nalondo.
Abundu bali nalonda nano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu afuma.